Aya, niambie, huyu ni nani? Mume mwenzangu au? Yule wa kwanza ulisema anakulipia kodi ya nyumba. Huyu anakulipia nini? Sina kuuliza anakulipia nini?
Hivi kaka umechanganyikiwa eh? Au nyumba za tugomesha mapenzi ya watu? Nani mpenzi wako hapa? Hivyo una hadhi ya kuwa na mpenzi kama mimi wewe? Unijui sikujui, na tena unikome. Mbwa wewe. Hapana baby, watu kama ukishavuta bangi zao wanapenda sana kudharau watu hawa. Unanijua wewe? Unanijua na kuuliza?
Dalali, nakuomba tuondoke, mwepushe shetani kakaangu. Dada, tunaomba utusamehe sana sisi, acha sisi twende.
Utanifanya dunia nzima inichukie, yani inichukie. Nitakufanya kitu kibaya mpaka ujutie. Sikia, hii ni chafu afu chafu tena. Unaiona hii sura? Hii sio sura tu, hii ni sura ya ume. Huo mzigo ni wa moto. Chakachua, pambana uwezavyo ni upate mzigo wa watu.
Brother Diba, sisha kuelekeza mzigo hapo mtaani bro. Mbona kama hivyo watu sana namba askari wangu.
Oya, usiongee kwa kunitolea namba. Sister yako pale magetoni alinitolea panga. Oya, mimi siogopi panga. Hii sura iogopi panga. Akizingua nitamzingua pale pale. Sikia Kiroba, hii ni hatuchambi hatukonyezi, mwanzo mwisho, na ukileta shobo mpito tunakukonyea kama tukonyei tena. Hivi ni lula, alafu tunakulamba. Umenisoma? Twende getoni tukachukue mzigo.
Baridi.
Kaka, nimekiona chumba na nimekipenda. Acha nikakufuatie hela nije nikilipie.
Basi sawa, usichelewe kufanya malipo. Kama unavyojua sasa hivi ni watu wengi sana wanahitaji vyumba. Kwa hiyo jitahidi sana kuwahi dada yangu.
Oya Nasibwe.
Naam bro.
Mimi bwana ngoja niende nyumbani. Kama dili ikiwa fresh utanistua basi.
Basi sawa, hamna shida kaka.
Poa poa.
Ah.
Samahani kaka, yule ni rafiki yako?
Ya, yule ni rafiki yangu.
Jitahidi kuwa naye karibu sana leo, kwa sababu kule tulipoenda kuangalia chumba kuna jambo baya limemtokea na hisi litakuwa limemwathiri kidogo.
Jambo gani hilo ambalo limemkuta mimi nisilifahamu na yule ni rafiki yangu?
Haitakuwa vizuri tukikwambia sisi. Ukipata muda kaa naye chini kisha umuulize. Atakwambia kila kitu.
Basi sawa, nitazungumza naye kila kitu.
Acha sisi ndio tukakufuatie pesa.
Sawa, hamna shida.
Ila dunia haina huruma wala aibu. Hivi unawezaje kumkana mpenzi wako na kumdhalilisha kiasi kile?
Ngoja nikwambie kitu Zubeda. Hii dunia ina kila aina ya laana. Unachokishindwa wewe, kuna mwenzako anaweza kukifanya. Tena bila aibu hata bila haya.
Nimejisikia vibaya sana. Nimemwonea sana huruma yule kaka wa watu. Yaani, hivi unaamini kwamba kweli yule ameweza kumfananisha? Hata kama duniani wawili wawili, ila hamwezi kufanana kila kitu. Na yule kaka anaonekana kabisa anamjua yule dada, ila ameamua tu kumkana na kumwaibisha.
Ukweli ni kwamba ni anamfahamu na inaweza kuwa ni mpenzi wake.
Ila tukirudi nyuma, hujui nini ametetea kwa yule kaka. Huenda kuna kitu amekitetea.
Ehe, alafu nimekumbuka. Unamkumbuka yule dada?
Sasa mimi simkumbuka yule dada. Si ndio siku ile ambayo utakugombana naye pale kwa ajili ya cheti. Aya, shoga yangu, nishachukua hiyo hela, twende tukalipie hicho chumba. Zubeda, unawaza nini?
Namuwaza Chepe. Leo tangu asubuhi hajanitafuta na mpaka sasa siku inakaribia kuisha. Sijui chochote kuhusu yeye, na ndo kama hivyo simu yake haipatikani.
Sasa wewe unahisi nini kitakuwa kimemkuta?
Kiukweli sina ninachowaza zaidi ya kupata wasiwasi tu. Na kama simu yake itakuwa ni mbovu, kwa nini asiazime hata simu ya rafiki yake kunipigia na kunijulia mimi hali?
Basi nenda kwake ukamtazame, huenda utamkuta.
Lakini si ni wewe ulioniambia nisipende kwenda kwake bila kumpa taarifa?
Kwa hali yako jinsi ilivyo, nimekuruhusu tu uende. Huenda ukimuona nafsi yako itatulia.
Basi sawa, ila nitakapotoka huko sitopitia tena huko, nitapitiliza moja kwa moja nyumbani.
Hata mimi naenda kulipia tu chumba, ila sitohamia leo, nitahamia kesho.
Aya, sawa.
Yakianza wa matamu tena yananoga sana, hasa pale mkipendana. Yani furu tabasamu, amani ndani ya moyo, hamuwazi kugombana. Ila ni mbaya unayempenda akigeuka rangi akakutenda.
Hivyo je, bado sijakuelewa? Hem, funguka basi nikuelewe.
Hivi Tatu, ina maana hujui ni nini ulichokifanya mchana wa leo?
Kwani mimi nimefanya nini?
Hivi sio wewe niliokukuta unatoka na ndoo ya maji ukiwa mkononi na umevaa kanga tu, umetoka kwenye chumba cha mwanaume?
Mimi kaka siku hizi umeanza kuchanganyikiwa eh? Wewe na wale tumeonana?
Tatu, hivi mimi na wewe tujaonana leo? Niliyemuona akiwa na yule mwanaume ni nani pale? Ina maana mimi nikufananisha wewe? Mtu ambaye tunalala wote kwenye kitanda kimoja kuanzia kiza mpaka machweo, alafu nisikufahamu? Hivi unanifahamu mtoto mdogo eh? Unaniona mimi sina akili?
Hivi Maganga siku hizi umechanganyikiwa eh? Yaani siku hizi umeona mimi ni malaya sana eti eh? Mpaka umeanza sasa kunifananisha na malaya zako uliwazoea, si ndio? Na tena ukome kunifananisha na mapuzi wako uliowazoea huko.
Tatu, siku zote waga wanasema hivi, ujanja mwingi mbele kiza. Jifanye mjanja, ila elewa unapotea.
Maganga na sisi unanitafuta wewe. Siku hizi umenichoka hivyo.
Basi Tatu, mimi nimekufananisha wewe. Mimi sikujui wewe mwanamke ambaye tupo wote humu ndani. Naomba nisamehe mimi, nimekosa. Ila kama ni kweli ni wewe uliodiriki kunipiga kibao mimi na kunidhalilisha mbele ya wale watu, Kitu kimoja nataka uelewe. Dunia haijawahi kumwacha salama mtu ambaye anayemfanyia ubaya mwenzie, iwe kwa makusudi au bahati mbaya. Yaani mwenyewe umejikuta mjanja, ukaona ukiongeza na hivyo virangi kwenye meno ili nikujue kwamba uko tofauti.
Yakianza wa matamu tena yananoga sana, hasa pale mkipendana. Yani furu tabasamu, amani ndani ya moyo, hamuwazi kugombana. Ila ni mbaya unayempenda, akigeuka rangi akakutenda, akavunja zote zile ajenda. Oh.
Ah, mbona kama umenipania sana?
Nimekupania. Wakati ndo umenipania, yani hapa nimechoka hata.
Kulinga sasa. Ukuta ulikuwa unamaliza sila zako zote ulikuwa unamalizia mimi.
Amna bwana, afu nimekumbuka baby. Kesho kuna birthday ya rafiki yangu. Kuna watu maarufu, yani watu wakubwa wanakuja. Sasa nimekuombea nafasi uende ukaimbe.
We, kama najiona chepe mimi we.
Sio kama wajiona, lakini sasa naomba usiniangushe. Huko tunapoenda wanakuja watu yani wenye hela zao, watu madoni. Kwa hiyo nimekupambania, nimepata hiyo nafasi, naomba ukaifanyie haki. Mimi naamini mpenzi wangu na kipaji, unajua kuimba. Hizi hela ninazokupa uende ukarekodi huko, sio kwamba ndo zitakutoa wewe kimaisha. Kwa hiyo naomba ukienda huko jitahidi sana kuimba na kutegemea. Huko tunapoenda inawezekana akapatikana mdhamini akakudhamini. Sijui unanielewa? Yaani nataka uimbe vizuri, yani mpaka mtu akikusikia, yani apate msisimko ule, yani ambao yani sijui hata nikwambiaje. Yaani naamini ukienda ukiimba vizuri lazima utafika mbali mpenzi wangu. Mimi naamini una kipaji kizuri sana. Kwa hiyo naomba wenu usijali, mimi nitakuwa karibu yako. Huko tunapoenda tunaenda wote. Sawa.
Sawa, mimi nimekusikia mama mtu. Mimi siwezi kukuangusha. Wewe mwenyewe najua unaelewa. Alafu kuna kitu kimoja kinanikata sana mama. Show yenyewe imekuwa ya ghafla, alafu ukiangalia mimi sielewi. Sina nguo, sina viatu, sina cheni, sina saa, alafu kicheki ndo unyama mama.
Yaani Chepe mimi mpaka nakwambia hivi mimi tayari nishajipanga. Yaani kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Sawa?
Wewe. Unajua nini mamangu? Unajua nakupenda wewe tu, na kweli moyoni umenikaa wewe tu, nakupenda kweli, sema baby, baby, nakupenda kweli, baby, baby, ah, mimi
Ah. Eh. Baby, baby. Eh. Baby, baby.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Oh, kwani mapenzi ni nini?
Vipi? Mbona hupatikani kwenye simu?
Samahani sana mamangu. Simu yangu ina tatizo system charge, na ndio maana naona sipatikani.
Lakini si ungenifahamisha kwa simu ya mtu yoyote ile, na sio kukaa kimya. Hivi unajua umenipa wasiwasi leo. Nisingepata wazo la kuja hapa, ningejuaje?
Na ndio maana nimetanguliza samahani. Alafu wewe mwenyewe unajua huwa sipendi kabisa kukutafuta kupitia namba ngeni. Ila tu hapa nilikuwa nijiandae, alafu nikufuate tu kwenu.
Ni binti gani leo alikuja hapa kwako?
Una maana gani?
Na kuuliza nijibu. Ni mwanamke gani alikuja hapa ndani kwako leo?
Sikuelewi, ndio maana kuuliza una maana gani?
Hizi hereni ni za nani? Chepe. Sitaki kabisa utani. Niambie hizi hereni ni za nani?
Oh la la la, oh la la la. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini?